Haya ndiyo matukio makubwa mawili ambayo yatairudisha Simba Tanzania. Ni maneno ya baadhi ya wadau wakidai kwamba kikosi cha Simba Sport Club kinatarajiwa kurejea jijini Dar es Salaam wiki ijayo, yani kuanzia tarehe za 28 Agosti kikitokea Egypt, huku yakielezwa matukio ambayo yameifanya klabu hiyo kuweza kuahirisha pre-season yao au kukatisha pre-season yao kwa ajili ya kuja kushiriki matukio makubwa mawili hapa Tanzania ambayo yanahusu kama klabu yenyewe ya Simba. Katika tukio la kwanza ni Simba Day ambayo itafanyika Septemba 10. Tukio la pili ni ngao ya jamii ambayo itafanyika Septemba 16 dhidi ya Yanga katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo Simba kama desturi yao watafanya Simba Day ikiwa ni mwendelezo wa kile ambacho nakifanya kila mwaka. Hivyo hawataki kuwa mbali na mashabiki wao kwa kuwa ni siku ambayo wanaonyesha wachezaji wapya, lakini kikosi na benchi la ufundi kwa mashabiki, lakini pia na kusherehekea kwa kumaliza na kuanza msimu mpya. Hivyo watalazimika kurudi mapema kwa kuwa Simba Day kwa tarehe iliyopangwa ni tarehe 10, na huku watani zao Yanga wao wamepanga tarehe 12 Septemba. Lakini tukio la pili ambalo litairudisha klabu ya Simba Sport Tanzania ni pamoja na ngao ya jamii, ambapo ngao ya jamii ni mechi ya kwanza kabisa ya ufunguzi wa ligi ya NBC Premier League. Hivyo itawakutanisha bingwa wa ligi na makamu bingwa, yani yule aliyefuatia alishika nafasi ya kwanza na alishika nafasi ya pili baada ya zile sheria za mara ya kwanza kuweza kubadilishwa, ambazo zamani zilikuwa zinahusisha timu nne ambazo zilikuwa zinahusika kwenye kombe hilo la ngao ya jamii, lakini safari zitahusika timu mbili tu na mechi itakuwa ni moja tu ambayo itakuwa ni Simba pamoja na Yanga. Hivyo kwa klabu ya Simba italazimika kurudi mapema kwa ajili ya kufanya maandalizi ya kuweza kwanza, watafanya maandalizi kwa ajili ya kuweza kuangalia ni wapi watafanyia hiyo Simba Day, lakini pia ni namna gani itaweza kufana kama inavyofana miaka mingine, na ni namna gani mashabiki wataipokea na kuwapokea wachezaji wengine. Lakini pili ni ngao ya jamii dhidi ya Yanga.